Yako na kila mtu ana hali yake na Roho akakutumia kwa njia ya pekee sana. Sasa shika Biblia yako, iwe ni jioni, asubuhi ama mchana, hayo masaa ambayo wewe husoma Biblia, because everybody has his time of reading. Kuna wengine wanasoma asubuhi, kuna wengine wanasoma jioni, there are some who read in the morning, some in the evening. People have their own times of reading the Bible. And whichever reading you take. Get a text. Kama umepewa theme, hii theme inasema nini? Theme hii inasema nini? The power of attitude in ministry. Na umepewa key verse, Philippians 2, 1 to 5, 4, 4 to 8. Chukua hii kitabu ukisome. Sitaki kutumia mfano kwa sababu ni fungu la mhubiri. Hebu nichukue yangu. Chukua Biblia yako. Chukua yako. Chukua Biblia yako. Yeah. Mathayo 9. Mathayo 9. Na siku hizi najua kwamba nyinyi wote ni shepherdesses. Waume wenu wote wana kitu inaitwa Bible commentary. Nani amewahi kuona Bible commentary kwa nyumba yake? Ah, haleluya. Ninyi nyote ni wahubiri. Hey, I was afraid. Nilifikiri sitaona mtu hapa. Kumbe ninyi nyote ni wahubiri. Bible commentary, the first series ya Bible commentary iliyokuja ilikuwa na volume 8. Hizo vitabu za green. Mko na hizo? Green books. Hizo sijui kama ni green, saa nyingine mimi naita green, kumbe ni yellow. Hizo vitabu number 8 inaitwa Bible Dictionary. Na hata kama huna hiyo number 8, tafuta Bible Dictionary yoyote ambayo iko na, yaani inaitwa Bible Dictionary. Kutoka leo ukienda nyumbani, tafuta Bible Dictionary. Kama hakuna, mwambie kwanza achukue loan anunue Bible Dictionary. Ama wewe mwenyewe umsaidie anunue Bible Dictionary. Maana bila hiyo utakuwa na ugumu fulani. Lakini ukiwa na Bible Dictionary umeshika Biblia, Matthew chapter 9. Haya, peana microphone. Wapi ujumbe wa microphone? Kwa msomaji mlango wa 9 fungu la 35. Hebu na mimi niende. Na sabato ijayo kila mtu ahubiri kwa kanisa. Si ya kesho, hiyo ingine. Ambia pastor waweke kwa program ya mahubiri sabato ijayo. Si ana makanisa mengi. Akutume pamoja. Chapter 9. Haya. Anza kwa verse 35. Nani amepata tusome 35? Microphone haijapata uhai. Wale wanaunganisha microphone tafadhali put life please. Matthew chapter 9 verse 35.
Yes.
Okay.
Neno la Bwana lasema, naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji.
Hebu fika pale. Sikia. Usizoee kusoma Biblia kama Waislamu na muhadhara. Unajua kinaitwa muhadhara? Ila anasoma fungu moja. Eh, msomaji, soma. Naye Yesu alikuwa akitembea. Fika pale. Inasemaje? Hiyo ni mbinu ya uinjilisti. Si usomaji wa Biblia nzima. Ukisoma Biblia, soma hadithi nzima. Chukua hadithi nzima, inateremka vizuri, utaelewa. Tena ukizoea kusoma Biblia hadithi nzima, utashangaa. Hata utaanza kuuliza mume wako, mbona siwahi kusikia hivi siku nyingine? I'm preparing you to be the best preacher than your husband. Na msiwaambie, hiyo ni siri yenu. Ukienda kwa makani ulipuke, akikutana na washirika unamwambia, pastor una bibi. Basi, hapo uko vizuri. So take these things very carefully. So don't read verses. Read passages. Unasikia kweli hiyo? Soma, wanasema ni Kiswahili hiyo. Kibunda cha mafungu. Soma kabisa passages. Hii passages wanasemaje? Haya.
Aya ni verse. Fungu ni verse, eh? Aya nzima. Aya, tusome kwa Kiingereza, Kiswahili ya Tanzania. Soma paragrafu nzima. Yeah, read the whole package, the whole story. Hizo stories ziko mahali inaanza na mahali zinaisha. Shika hiyo picha nzuri. Alafu upate mambo muhimu. Hebu anza kusoma tena. Somaje?
Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Ehe. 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 Ehe.
Na alipowaona makutano, aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji.
Ehe. Fika pale. Sasa kichwa cha haya mahubiri inasemaje? Wacha niwapatie kichwa. Inasema I will go. Hii ndio mahubiri utahubiri Sabato ijayo, andika. I will go. Sivyo? Nitaenda. Unataka kuhubiri watu waende wahubiri Injili. Wewe ndio mhubiri saa 5. So fungu linasema kwamba Yesu akawa anazunguka zunguka katika miji. So mambo muhimu katika mafungo hayo ni gani? Kuzunguka zunguka, sivyo? Unajua pia ningependa mjue kwamba Biblia ina uhai. The Bible is life. So wakati mwingine usisome Biblia kana kwamba iliandikwa hapa Chimundu, inaitwa nini hapa? Chimundu. Kuna mahali Biblia iliandikwa, kuna watu waliosikiliza, kuna watu walioamini maneno hayo kwa huyo mtu aliyezungumza kwa saa hii. Hebu pata hiyo picha kwanza ndipo ulete kwako. Kwa hivyo umuone Yesu akizunguka zunguka toka asubuhi. Unajua kwa kina Yesu ilikuwa inaitwa Kapernaum. Unajua kwao? Ama nyinyi mnafikiri Yesu alikuwa anatoka mbinguni akija duniani asubuhi? Alikuwa na kwao. Kwao huko ilikuwa inaitwa Kapernaum. Kapernaum ni huko Galilaya. Galilaya ni mto, ni kama Lake Victoria. Lakini kwa sababu ya urefu wa kwenda chini ikaitwa the Sea of Galilee. Si kwa sababu ni kubwa, hapana, kwenda chini kipimo chake cha chini inatoshana na the sea levels, ikaitwa the Sea of Galilee. Hapo kando kando kulikuwa kunaitwa Kapernaum. Huko ndio kwa kina Yesu. Hata Petro kwao ilikuwa tu hapo karibu. Mama yake alikuwa anatoka tu hapo kwa kina Petro hapo kando. So wanaposema kwamba alienda akazunguka zunguka katika miji, swali ambalo nataka kujiuliza, miji ambayo Yesu alizunguka zunguka ni miji gani? Naona umeanza kufikiria sasa. Unataka kuambia watu hii miji ambayo Yesu alizunguka zunguka ni miji gani? Akifanya miujiza, akifanya kazi kubwa, ni miji gani? Sasa hapo ikifika hapo, lazima uende kwa dictionary. Waigure baba. Winjo. Uende kwa dictionary sasa. Miji ambazo zinapatikana Galilaya ni miji kama Kapernaum, ni miji kama nilikuwa nimeandika mahali. Acha na hivi nitafute. Kuna miji kama Kapernaum ndio, Nazareth si mbali kutoka hapo. Kuna miji kama Korazini na miji zingine ndogo ndogo ambazo zilikuwa pale. So wanaposema kwamba Yesu alikuwa akitembea kwenye miji, akitembea kwenye miji, akili yako tayari iingize kwamba oh, alipotoka Kapernaum hapo kwao, akateremka hapo chini, akaenda hapa Nazareth. Hapo ndiye alilelewa. Alikuwa anaishi kwao hapa Kapernaum, lakini mahali alilelewa ni hapa Nazareth hapo. Kwa hiyo mji, hiyo miji. Sasa unaanza kujiuliza, hii miji ilikuwa na nini? Basi ukifungua dictionary uangalie mji Kapernaum, itakupatia maneno mengi kwa Kapernaum. Itakwambia kulikuwa na mji Kapernaum, aya, kulikuwa na hekalu Kapernaum, aya, kulikuwa na tamaduni za ibada nyingi zilikuwa zinafanyika pale Kapernaum. Lakini unajua kuna tofauti ya Kapernaum na Yerusalemu. Yerusalemu ndio ilikuwa main church, central church. Kapernaum ni kama Sabbath school. Sasa watu wakiwa wakitaka kufanya Pasaka wanaenda main church ya Yerusalemu.
Kufanya makambi, wanaenda Mention huko Yerusalemu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Hivyo sasa unaambiwa Yesu alikuwa akitembea tembea katika miji. Sasa unaanza kujiuliza alikuwa akitembea kutoka wapi? Unaona akitoka Kapernaum akaenda Nazareth, akaenda Galili, akaenda Thebes, kuna mji mwingine ulikuwa unaitwa Thebes hapo juu. Akaenda pia kuna mji mwingine ulikuwa unaitwa nini? Nimesahau majina yake. Sasa ukisoma hiyo fungu ni kana kwamba wewe uko hapo. Unasikia, unaona kama unataka kupata mahali pa kuhubiri zaidi. Na huko unasoma tu fungu hujatoka. Lakini ile maneno umeshika, unajisikia upate mahali pa kuhubiri saa hiyo. Unaanza kuchangamka. Eh? Wapi watu ni wahubirie saa hiyo? Maana umesikia maneno ya Thebes, umesikia mambo ya Korazini, umesikia maneno ya Kapernaumu, umesikia maneno ya Nazareth. Hiyo ndio ilikuwa miji ambazo Yesu alikuwa anafanya nini? Anatembea tembea. Sasa ukisimama kusoma hiyo fungu, hebu soma tena hiyo fungu. Tena hiyo microphone nayo ina maringo. Hai. Ninyi mkae hapa karibu mpaka hiyo mambo iishe. Yes.
Sawa, narejelea kuanzia 35. Yasema, naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji,
Fika pale sasa unasoma polepole. Alikuwa akizunguka wapi? Miji yote.
katika miji yote na vijiji.
Sasa wewe umepata tayari hizo miji ni zipi? Haya, hizo vijiji ni zipi? Ukiangalia kwa dictionary itakupatia hizo miji zote na vijiji vyote utapata. Sasa wewe ukisimama kuongea na useme Yesu alipokuwa akitembea katika miji zote hizo, na hiyo miji ilikuwa ni miji kama Kapernaum, na Kapernaum ilikuwa kana upande wa Galilaya. Alafu ukitaka kuweka vitina kidogo unasema nilisikia mume wangu siku moja akisema, ya nataka kumpa bwana yako sifa kidogo, si vizuri hivi. Nilisikia siku moja bwana wangu akisema ati Kapernaum iko karibu na si wanajua wewe ukaenda college ya theology. Sasa ili upate mahali pa kuweka uzito neno lako, iko mtu nyuma. Anasema kulikuwa na mji unaitwa Kapernaum, na anasema Kapernaum kulikuwa na hekalu kubwa ya Wayahudi. Na hata nisikia akisema ati hapo Kapernaum kulikuwa na waumini wengi wa Wayahudi. Sasa ninajiuliza, Yesu akitembea tembea katika Kapernaum alikuwa anatafuta nini? Sasa unaweza kupanua maneno yako. Na watu walipomuona wakamkimbilia na akawaponya na akawapa vyakula, wakakula, wakamwamini. Nafikiri maneno ni rahisi kupatikana barabarani. Kutoka hapo wanaanza kukuuliza namba yako ya simu iko wapi, ili uitwe simu na ingine na makambi mwaka ujao na kadhalika. So pata maneno ile inaitwa key thoughts, ile key thoughts kwa fungu ambao umesoma. Alafu eleza hiyo maneno ya Kapernaumu na miji zingine, alafu ujue kuna lengo. Sio kuna lengo, si lengo lako ni kusema I will go. Haya, ukishapata mambo hayo sasa unaanza kujiuliza. Kichwa cha somo letu kilikuwa kinasema I will go. Tayari umepata Yesu alifanya nini? Yesu aligo, si ndio? Sasa kama Yesu aligo, aligo wapi? Imagine Yesu aligo kwa watu wa hekalu, lakini walimhitaji. Alipoanza kuhubiri, wakaona mambo mapya, wakaona injili kwa sura tofauti, wakashangaa. Kwa hivyo wakati mwingine, sasa sio kwa kuhubiri sasa, wakati mwingine usiogope kwenda kuhubiri kwa makanisa. Yesu mwenyewe alihubiri kwa Mafarisayo waliokuwa wamesoma maandiko kwa miaka mingi, lakini walipomsikiliza Yesu akihubiri, sasa unaanza kutafuta ile mafungu yanasema kwamba walimsikiliza akihubiri, wakasema he preaches with the power and authority. Unasikia hiyo fungu? So he spoke with power and authority until even the Jewish, the Pharisees, the learned men saw sense in what he was teaching. So si lazima uhubiri walevi peke yao. Hata Yerusalemu kuna watu ambao wanahitaji kuhubiriwa. Na nakaribia kutoa vitu sasa. Si lazima uhubiri mataifa peke yao. Hata hapa Yerusalemu kuna watu wanahitaji kuhubiriwa wapate nuru. Kuna watu, kwani nyinyi hamjasikia hapa kanisani kuna watu wanaendanga uganga? Sababu hapa hapa kuna wamama ambao sasa wako kanisani, si nyinyi, nyinyi watakatifu. Hata hapa kanisani kuna wamama wamefunga irizi kwa migongo ya watoto. Anasema ndio. Kwa hivyo watu hata wao wanahitaji kumwona Yesu. Hiyo maneno sasa umetoa hiyo maneno kwa hiyo vipengele vipengele umetoa kwa hiyo kitabu cha Mathayo. Sasa inalipuka lipuka tu unaweka kwa hiyo Yako, unalipua unaweka kwa maneno yako. Sasa unakuwa umehubiri kutoka kwa Biblia. Hii inaitwa biblical preaching, si spirit preaching. Hata kama sasa utakuwa na maneno haya mengine ambayo umetoa ulipoenda Amerika, ulipoenda India, lakini hiyo maneno inakusindikisha ile maneno umetoa hapa. Usiende kuhubiri na maneno ya India, vile Wahindi wanajua kuabudu miti. Si wewe una promote kuabudu miti tu. Tafuta maneno hapo. Haya mengine yasindikishe tu haya maneno ambayo umetoa hapa. So unaposoma fungu, angalia ile inaitwa key thoughts. Maneno mazito mazito. Yesu alizunguka. Unamwona Yesu akitembea kwa bidii tangu asubuhi mpaka jioni. Anatoka kwa mji mmoja mpaka kwa mji mwingine. Tabia ya watu wa hiyo mji ilikuwa ni watu wa tabia gani? Na lengo la Yesu katika hiyo mji alikuwa anataka watu hao waamini nini? Hiyo maneno sasa inatoka kwa akili yako zaidi amekaa. Na ndio sababu sasa hivi wanafanya kusoma Biblia. Usisome Biblia na watoto wako hapo sijui wanafanya nini, wengine wanapiga kelele hapa, mzee ndio yule anataka kikombe ya maji na anaona. Si anaona kikombe, anauliza tu kikombe ya maji. Na wewe huko huko unashika Biblia unasoma. Wewe kwenda kwa bedroom jifungie huko, akija huko mwambie mimi niko nasoma Biblia. Ili usimkemee mbele ya watoto, watoto watadharau bwana yako. Naenda huko ndio naambia nasoma Biblia. Alafu unasoma Biblia yako vizuri, kama uko na study room ni sawa. Unaingia pale unajifungua. Alafu unapata imaginations, mawazo, imaginations, imaginations. Ukitoka pale nakwambia unatamani kupata watu kwa kuhubiria. Na hata wewe mwenyewe umeguswa na hiyo neno ambalo umepata. Ukifanya biblical preaching, nataka kuhakikishia leo utabaki vile ulivyo. Kila wakati utaona mabadiliko katika maisha yako. Kwa hivyo, hebu endelea kusoma hiyo fungu.
Fungu laendelea kusema, akifundisha katika masinagogi yao,
Ehe. Akifundisha katika masinagogi yao. Sasa hapo tena unataka kujua sinagogi ni nini? Hebu niulize hapo. Sinagogi ni nini? Eh? Sinagogi.
mahali pa ibada,
Wakati ule sinagogi ilikuwa kama shule ya Sabato. Mahali wanafundisha watoto Torah. Hata saa ingine sema neno ya Kiebrania moja, tuseme mingi, wataanza kukushuku. Tafuta neno ya Kiebrania moja tu. Sema Torah na useme vile pasa anasema. Torah. Wanasema hii mama si rahisi, ni kali. Yeah? So hekalu, sinagogi ilikuwa ni mahali pa kujifunza Torah. Torah ni nini? Sheria za Musa. Ni mahali pa kujifunza Torah. So aliingia kwa sinagogi, anawapata wanajifunza Torah, anaanza kuwafundisha. Ukisema hiyo peke yake watakujua wewe huwezi rahisi. Hujatoka tu barabarani umejipanga. Aha. Kwa hiyo jua maana ya neno Torah. Alafu
na kuihubiri habari njema ya ufalme,
yes, angalia habari njema ya ufalme ambao Yesu alihubiri ni nini? Ehe.
na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Ukienda kuhubiri kwa kanisa si kwa sababu si lazima kuhubiri tu juu ya watu ambao wameua wengine, watu wa uongo, liars, murderers, adulterers. That's not the only message you preach there. Provide even hope. Leta hata matumaini kwa watu. Ndio maana nasema kwamba habari njema ya ufalme. Habari njema ya ufalme ni hope. You are providing hope to people. So sometimes usiende tu kulaani peke yake, kuhukumu wale ambao hawaendi mbinguni bure kabisa. Hata kuambia hata nyinyi wote mnaenda mbinguni si dhambi. Kwani kuna mtu hapa hataki kwenda mbinguni? Hata kama unang'ang'ana na hizo madhambi zako unapambana, lakini ukiulizwa unataka kwenda wapi, unasema unaenda wapi? Mbinguni. Ndio. Tunapambana katika maisha haya. Leo tunagongwa, kesho tunagonga na sisi. Mpaka Yesu atakaporudi. And so go and give the word of hope to people. Aha.
Na alipowaona makutano, aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji.
Ndio. Aha. Sio na mchungaji. Unajua timu yako ilikuwa inasema I will go. Nitago. So unawaambia sikiliza. Yesu mwenyewe akienda aliwahurumia watu. Unapo go kwenda kuhurumia watu. Unajua wakati mwingine unaweza kuhubiri mpaka mtu aliyekuja kanisani anasema kwa nini nilikuja kanisani leo? Kwa nini nilikuja kanisani leo kupata kirapa? Yaani kirapa alikalia wiki nzima tu kutafuta mahubiri kuhusu kitu. Yaani kalia tu tangu fungu la kwanza mpaka fungu la mwisho, na fungu la mwisho ni fungu namba 19.
Mafungu 19 yote ni mimi tu. Kemea kidogo, toa matumaini pia. Toa mwito. Balance mahubiri yako. Na yote unatoa kwa mafungu. Usitoe tu kwa mdomo, toa kwa mafungu na utapata mahubiri yako yatakuwa mazuri. Kwa hivyo mbinu rahisi tu ya kusoma Biblia ni chukua Biblia, soma fungu, fungua fungu. Inasema verse 35, Jesus was going through all the cities and villages teaching in their synagogues. Hiyo imetosha. Huyu ni Yesu anaenda kuzunguka zunguka kwenye miji throughout all the cities. Which are these cities? Hizi miji ni gani? Kapernaumu, Thebes, wapi, hizo zingine. And villages. Which ones are these villages? Sema hizo villages. Haya, teaching. Now in all conversation, sikiliza. Always find out what was their relationship with their God. Because that's where the problem is. Tafuta hiyo kujua hiyo. What were the influences that affected their Christian practices? Vitu ambavyo vilikuwa vinachangia shida ya ukosofu yao, ya shida yao ya ukosofu wao. Hiyo sasa ndio nataka kugonga hiyo. Anytime unaposoma Biblia, tafuta mahusiano ya hao watu na Mungu wao. Ni nini iliyokuwa changamoto katika maisha yao? Hiyo sasa ndio nataka kuleta suluhu katika mahubiri yako. Alafu utakuwa umeingiza ujumbe na wewe mwenyewe umebarikiwa. Yaani kujua, wakati mwingine nimehubiri juu ya Nicodemus kama miaka 10 sasa. Na kila siku nikihubiri Nicodemus, mpaka watoto wangu saa ingine wanauliza nani? Yaani wewe hujui mahubiri ingine, ni Nicodemus tu. But people are always convinced kwamba that message is good. Hiyo ujumbe ni nzuri. Nikizungumza juu ya Nicodemus, alikuwa jemedari wa jeshi. Sasa naenda kuangalia jeshi, wanajeshi wa Syria walikuwa wanafananaje? Naleta hiyo picha wanajeshi wa Syria. Wa Syria wenyewe walikuwa watu wanafananaje? Na huyu Naaman na hiyo ukoma yake alikuwa anakaa naye namna gani? Kaweka hiyo pale. Na alipoenda alipoambia aenda uoga. Najua mnapenda kusema ati alienda kuoga mara saba, ati kwa sababu ya sababu hiyo si sababu. Hakuna sababu kwa hiyo. Lakini watu wameweka sababu hapo mingi. Kuna sababu. Alipoenda kuoga mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, alipokuwa mtoto, mtoto anafananaje? Alipokuja katika nchi hapa, mahali alikuwa anasema sasa mimi sitakuwa naenda kuabudu ile miungu. What was the experience there? Nikileta hiyo maneno yote pamoja hivi, hata wewe unasema amina. Sabato ijayo, pulpit. Haleluya. Tafuta fungu, tafuta key thoughts, key thoughts. Angalia kwa dictionary maana hiyo key thoughts. Usitafute mingi, hata ukipata maneno matatu tu, kalia hiyo, kalia hiyo, kalia hiyo, kalia hiyo. Na urudie, usiende kusema mara ya kwanza. Jaribu kujizungumzia, jaribu kumemorize hiyo maneno. Hata unajizungumzia. Unajua wahubiri huwa wanajizungumzia. Hebu niwaambie, kwa college wanatuambiaga ukienda kujifunza kuhubiri inaitwa homiletics. Saa ingine enda msituni. Ongea na miti. Unaona miti kuruka kama 30 hivi, hawa ni watu 30. Unahubiria miti. Bwana Yesu akasema, wewe peke yako msituni. So that you deal with your emotions. Unajua kuna mapepo mengine kwa mwili inaitwa emotions. Bure kabisa. You must frustrate it ili izoee ikubali kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Bwana awabariki sana. Tusimame wimbo wetu. Stanza moja. Popote mashamba yamejaa. Twende. Wapi yule kanisa wetu?